Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na kiongozi wa waasi Riek Machar wamekubaliana kufanya mazungumzo ya kubuni serikali ya mpito ya umoja wa kitaifa. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiserikali ya Nchi za Mashariki na Pembe ya Africa IGAD, Waziri Mkuu wa Ethiopia Hailemariam amesema kwamba uamuzi huo umeafikiwa kwa lengo la kukomesha vita katika taifa hilo la Sudan Kusini. Wakati huo naibu wa rais William Ruto amesema kwamba waasi walioiteka nyara ndege moja ya Kenya pamoja na rubani wake wameamua kumwacha huru.
Baada ya mkutano wa zaidi ya saa 4 katika ikulu ya waziri mkuu wa Ethiopia, mwenyeji wa mkutano huo Hailemariam alitangaza kuwa Kiir na mwenzake Machar wako radhi kushirikiana. Hailemariam ametangaza kuwa vikao vya hatua za upatanishi vitaanza Addis Ababa baina ya washirika wa Salva Kiir, Riek Machar na wale kutoka katika mashirika ya kijamii. Huu ukiwa mkataba wa tatu kutiwa saini. Mikataba miwili iliyotangulia ilivunjwa na pande hizo zinazozana na kusababisha vifo vya maelfu ya watu na kukithiri kwa mzozo wa kibinadamu. Mzozo katika taifa hilo changa zaidi ulimwenguni ulianza kama mzozo wa kisiasa baada ya aliyekuwa naibu wa rais Riek Machar kufutwa kazi na Rais Salva Kiir. Zaidi ya watu milioni 1 wamehama makwao kufuatia mzozo huo ulioanza mwezi wa Desemba mwaka jana na kugeuka kuwa kikabila. Waziri Mkuu wa Ethiopia alitangaza rasmi makubaliano hayo kwa kitangaza hatua ya vikwazo vya wawili hao iwapo watauvunja mkataba huo.
They agreed to complete the dialogue process within the coming 60 days on what, how, when and who to the culmination into the formation of transitional government of national unity.
Naibu wa rais nchini William Ruto amerejea nchini baada ya kuhudhuria vikao vya IGAD nchini humo. Ruto pia amesema kuwa Kenya inasikizana na Sudan Kusini ili kuachiliwa kwa ndege ya Wakenya iliyotekwa na waasi nchini humo.
The modalities will now be concluded so that the plane and pilot can be recovered.
Shirika la IGAD ambalo limekuwa likiongoza juhudi za upatanishi katika mzozo huo uliodumu kwa miezi 7 limeruhusu Umoja wa Mataifa kutuma vikosi vya usalama nchini Sudan Kusini kulinda amani kama inavyohitajika kutoa ulinzi kwa waangalizi nchini humo. Agnes Penda, KTN Leo.